Tuna kila sababu ya kumshukuru tena Mungu kwa ajili ya Chomoza Clouds TV. Tunaenda poa sasa hizi, tunaelekea dakika za lala salama kabisa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu pamoja na mtumishi wa Mungu SUNBELLA siku ya leo kwa ajili ya kunena neno ambalo Mungu amempa, na tukiwa tunaendelea na somo letu. Karibu sana.
Asante sana Sala.
Habari ya wewe?
Asante, Mungu ni mwema. Sijui hapa naona ka upepo cha watu kugua kamepita kidogo.
Hali ya hewa, changamoto, mambo mengi tu.
Lakini Mungu ni mwema. Tunaamini watarecover alafu watarudia salama.
Kabisa. Karibu sana.
Asante sana. Tunaendelea na tunaanza somo jipya.
Ndio.
Kama wiki iliyopita tulimalizia, lakini leo tunaanza somo jipya. Na somo ambalo tunaanza nalo ambalo ni kama series ni madhabahu, namna madhabahu inaweza kufanyika baraka au laana kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo nitazungumzia sana madhabahu, lakini nitazungumzia madhabahu zote za pande mbili. Madhabahu za upande wa Mungu na madhabahu za upande wa nguvu za giza. Na nafikiri ni series itakayokuwa ndefu sana, kwa sababu ndani ya hiyo series pia tutajaribu kuangalia inawezekanaje mtu akatumia jina la Yesu afu yete akawa anatumia nguvu za giza.
Kama inawezekana.
Inawezekana kabisa kwamba mtu akatumia jina la Yesu lakini nguvu inayo operate sio ya Yesu.
Yes.
Ingawa watu wanasema huwezi kutaja jina la Yesu, kati pepo wanataja jina la Yesu. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia hayo maeneo au kuangalia inakuwaje watu wana uwezo wa kuprophesy, kutaja majina na namba, and yet madhabahu wanazozitumikia sio za kimungu.
Hizo.
Lakini pia tutaangalia pia madhabahu za kifamilia na madhabahu za nguvu za giza. Kwa mpenzi mtazamaji unayenitazama, ni kipindi kizuri sana ambacho nataka kuzingatia. Kuna vitu vingi ambavyo utavielewa na utavifahamu, lakini pia kuna vitu utakapokuja kuvisikia vitakuashia taa nyekundu. Kuna sehemu nyingine utakuwa unaona tu hivi, unajua hii ni changamoto.
Hapa hamna.
Hapa hamna. Kwa sababu hali ya sasa hivi ni mbaya sasa leo. Siku moja nilikuwa naangalia TV nikaona mtu anaita watu kanisani waje kuwasikiza watu waliokufa. Yaani sasa kuna ndugu yako fulani aliyekufa, watamuita roho yake, alafu mnakaa mnamsikiliza. Kwa hiyo wanawapigia story maisha yanayoendelea nayo huko na kila kitu.
Ha?
Na watu najua. Sasa ukiangalia hiyo unaweza kuona namna ambavyo na inatumika madhabahu. Inatumika madhabahu. Kwa hiyo unaweza kuona hali ilivyo mbaya. Kwa sasa sisi kama wanachomoza lazima tuachie elimu, watu wafahamu, wakiona wanajua hii ya Kichina hii, hii ya Kichina siendi.
Itamsaidia.
Sasa madhabahu ni nini hasa? Tunapozungumzia madhabahu, Wakristo wengi wanapata picha ya madhabahu ya kanisani ile.
Pale mbele.
Pale mbele pale. Lakini madhabahu sio kale kamuinuko mbele ya kanisa kale. Madhabahu ni sehemu yoyote ambayo ulimwengu wa roho unakutana na ulimwengu wa mwili. Yaani madhabahu ni sehemu yoyote ambayo ulimwengu wa roho unakutana na ulimwengu wa mwili.
Madhabahu? Kwa inawezekana kwa hamna hata mwinuko.
Kwa mfano mzuri, sasa hii ni madhabahu.
Hamna mwinuko hapa.
Umeona hamna mwinuko hapa. Yaani hapa wewe sasa umekaa, lakini hii ni madhabahu. Ndio maana unakuta kama siku zetu tulifanya maombi watu walikuwa wanatapika nyumbani. Umeona? Lakini hapa hamna mwinuko, hakuna picha, lakini kwa sababu tumeifanya kuwa mkutano, kwamba sehemu ya Mungu, Mungu anaachia neno kwa mtumishi wake, mtumishi analipeleka kwa watu, inakuwa madhabahu, kwa sababu kuna ushirikiano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa sehemu yoyote ambayo ulimwengu wa roho unakutana na ulimwengu wa mwili na inatengenezewa utaratibu, hiyo sehemu inaitwa madhabahu.
Kwa hiyo wale wanaofanya ibada za jioni majumbani kwao, wakakaa pale sebuleni wakasema tunaomba Mungu, na wengine wakaombeana kama walikuwa wanaumwa wakapona, pale ni madhabahu.
Hizo ni inakuwa ni pale inakuwa ni madhabahu.
Haya.
Ndio maana hata nyumbani ni vizuri sana hata kama mnafanya ibada mkajaribu kuweka tu sehemu ambayo mtaiheshimu. Yaani kwa sababu sehemu ambapo kunakuwa kuna mwingiliano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili panatakiwa kuheshimiwa. Ndio maana hata ukienda kanisani kuna baadhi ya makanisa hawaruhusu watu kupanda pale madhabahuni.
Kuna kwenda
Wataruhusu wote kufanya vitu vingine kote kule chini, hata ukijaomba kule chini, lakini usije pale juu. Kwa nini? Wanaamini pale juu kuna mlango kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa hata mtu akiwa nyumbani anaweza akatengeneza madhabahu yake. Hata mtu akiwa na chumba kimoja anaweza akatafuta kwenye kakona tu akasema hapa nitakuwa naombea.
Umeona? Haweki kimwinuko, lakini as long as kila wakati anakuwa anaombea ile sehemu, ile sehemu inageuka inakuwa madhabahu. Sasa hiyo ni kwa watu wa Mungu, lakini pia hata watu wa giza wanaweza kutengeneza madhabahu zao nyumbani.
Na anafungua tembea nao kabisa ya chumba chake.
Uje kuona umeona kuna mtu anakuta na kuna chumba ambacho huruhusiwi kuingia. Yaani hicho chumba huruhusiwi kuingia. Kwa nini? Hicho chumba kakifanya kuwa madhabahu. Pale kuna kitu
Mawasiliano.
kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Sasa madhabahu ni sehemu yoyote ambapo ulimwengu wa roho unakutana na ulimwengu wa mwili. Lakini pia maana nyingine ya madhabahu, madhabahu ni sehemu ambapo miungu inakutana na watu. Kumbuka nimesema miungu, sijasema Mungu. Madhabahu ni sehemu yoyote ambayo miungu inakutana na watu. Nimesema miungu kwa sababu gani? Kwa sababu kuna Mungu wa kweli anaweza akakutana, lakini pia kuna miungu ya aina nyingi inaweza kukutana. Vitu vyote hivyo ili waweze kukutana mtu na miungu ni lazima kuwepo na madhabahu.
Ndio maana sema kwenye ule mti anafanyaje ibada pale?
Sasa ukija kwenye issue ya mila ndio utaona sasa kuna watu, kuna mti mkubwa wanaheshimu kweli kweli. Ukiwa unasogelea mti lazima uvue viatu nini. Kuna sehemu zingine lazima upite ukiwa kimya. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu ni eneo la madhabahu. Sisi kuna nasimulia mama zamani Ukinga huko. Unajua Ukinga, Wakinga wamebarikiwa.
Hakika mko vizuri. Mnakubali sana.
Wapo vizuri. Kuna eneo ambalo liko huko kijijini huko Ukinga, ambapo zamani kulikuwa kuna miti mingi, sawa? Ukipita kwenye lile eneo ukiwa peke yako unaona virungu vinapita juu. Yaani rungu linarushwa huku linaenda linatua huku, rungu linarushwa huku linaenda huku, lakini haikupigi.
Wewe ndo unapita tu.
Wewe unapita kile utasikia wu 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 wu, umeona?
Ah, sibutu yake.
Wataalamu wanakuambia kwamba wala usipate shida. Au ni wazee. Wazee wanaangalia usalama. Sasa ukifanya kupambana nao na hauna Mungu wa kweli ndo inakuwa madhara. Lakini hilo sehemu kwa nini ilikuwa inatokea hivyo? Kwa sababu ndio sehemu ambapo walikuwa wanatambika. Mababu na mababu walikuwa wanatambika kwenye hilo eneo. Kwa hiyo wamelifanya kuwa madhabahu ya nguvu za giza, mizimu. Kwa hiyo unapokuwa unapita pale inakuwa inajua, inaona kwa sababu ni eneo lake. Umeona? Sasa sehemu yoyote ambapo kuna madhabahu kuna vitu muhimu lazima vitakuwepo. Na kila madhabahu lazima hivi vitu viwepo. Kitu cha kwanza kwenye madhabahu yoyote, ili iwe madhabahu, lazima awepo Mungu wa hiyo madhabahu.
Popote pale.
Popote pale madhabahu ambapo inakuwepo, kitu cha kwanza ni lazima awepo Mungu wa hiyo madhabahu. Na madhabahu bila Mungu hamna madhabahu.
Inakuwa mwinuko tu.
Kwa sababu unakuwa ni mwinuko tu. Kwa sababu wanaotengeneza madhabahu ni kwa sababu kuna imani ya Mungu walionayo.
Okay.
Kwa hiyo ukiona tu madhabahu imetengenezwa sehemu, jua hawa watu wanajiconnect na Mungu. Sasa ni Mungu gani wanajua wao.
Lakini swala kwamba kila madhabahu ina Mungu wake.
Lakini lazima hiyo madhabahu inakuwa connected na Mungu. Kwa kitu cha kwanza kwenye madhabahu yoyote lazima kuwepo na Mungu. Kitu cha pili kwenye madhabahu yoyote lazima kuwepo na wahudumu wa hiyo madhabahu.
Kwa hiyo madhabahu.
Madhabahu yoyote
Sio kila mtu ana access
lazima kuwepo na wahudumu wa ile madhabahu. Kwa upande wa sisi wa Kristo ndo hapo tunakuta watumishi wa Mungu. Umeona? Makuhani anaweza akawa mtume, mchungaji, nabii, mwalimu, mwinjilisti, anakaa kwenye madhabahu pale, na kazi yake kwenye ile madhabahu ni kuihudumia ile madhabahu.
madhabahu.
Kwa lazima kuwepo na wahudumu wa madhabahu. Pia upande wa nguvu za giza au upande wa mila na desturi, hizo madhabahu pia lazima ziwe na watu wanaozihudumia specific.
Specific.
Na kuna baadhi ya makabila waga wanachagua kabisa kwamba ni lazima awe mjomba au lazima awe shangazi, na huyo ndo anapewa access ya kuingia kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo kwa mzee baba, kama umekwama mambo yako huku, unampigia mjomba, unamwambia bwana mjomba, bwana mimi huku sipati promotion kazini.
Niulizie.
Vipi huko? Mjomba anakuambia bwana tuma hela mbuzi.
Tuma hela ya mbuzi, anaenda anachinja, anapeleka kwenye madhabahu. Akienda kwenye madhabahu kupeleka pale, anatamka hitaji lako, anatamka jina lako kwa utaratibu ambao wanao, maana yeye ndo mhudumu.
Kwa utaratibu wa pale.
Kwa hiyo akishamaliza, huku mambo tayari. Kwa hiyo huku nasubiri manifestation ya hicho kitu.
Asi?
Na mpenzi mtazamaji unayenisikiliza, usichukulie poa hivi vitu.
Tusichukulie poa. So inatokea.
Yaani inawezekana kwa sababu hata Biblia imezungumzia nguvu za giza zipo. Na nguvu za giza sio hazifanyi kazi, zina nguvu. Ila Mungu wetu ana nguvu zaidi. Kwa kwenye kila madhabahu lazima awepo mtu atakayehudumia. Kwa mfano Wahaya wana vile vibanda vyao vile, na kwenye hivyo vibanda vyao lazima wawepo watu wanaoenda kupeleka hela. Yaani kwenye kibanda kile unapeleka hela unaweka, umeona alafu unaondoka, alafu ukija hausikuti ni sadaka. Umeelewa? Ambapo tutaviongelea baadaye. Lakini lazima wapo watu maalum. Sio sehemu ambapo anaingia kila mtu.
Kila mtu
Yaani kuna utaratibu na hao watu lazima wateuliwe na viongozi wa ukoo, ndio wanakuwa wanawakilisha hiyo. Kwa hiyo ukichaguliwa sasa kwamba wewe ndio utakuwa unaenda kwenye ule mbuyu mkubwa, basi unaubeba mkoo mzima unaenda nao kwenye ule mbuyu. Kwa hiyo ukiacha kuwepo kwa Mungu, ukiacha kuwepo na wahudumu wa madhabahu, sawa, lazima wawepo watu wanaoitegemea hiyo madhabahu.
wahudumu, kama mna watu hamna kitu.
Lazima wawepo waumini.
Waumini wa ile madhabahu
Lazima wawepo waumini wa hiyo madhabahu.
au ndo wakindakindaki
Yaani hivyo vitu vitatu kwenye kila madhabahu lazima viwepo. Kwa hiyo awepo Mungu wa hiyo madhabahu, awepo mhudumu kwa hiyo madhabahu, lakini wawepo waumini.
mhudumu
Sasa kusema waumini watu wanaenda moja kwa moja kwenye dini, wawepo wafuasi wa hiyo madhabahu, wanaoiamini hiyo madhabahu, wanaotegemea majibu kwenye hiyo madhabahu.
wa hiyo madhabahu.
Hivyo vitu vyote vitatu vikikamilika, hiyo inakuwa ni madhabahu ambayo ni halisi. Inaweza ikawa ni madhabahu halisi, lakini sio madhabahu ya kweli. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unaponisikiliza, hii ni kwenye pande zote, ni principle ya ulimwengu wa roho. Popote ambapo kuna madhabahu na popote inapowekwa, lazima awepo Mungu wa hiyo madhabahu, lazima awepo muhudumu wa hiyo madhabahu, lazima wawepo wafuasi wa hiyo madhabahu. Kwa mfano, tuende tu kwa habari ya waganga wa kienyeji. Wana Mungu wao, sawa, wanaomwabudu waganga wa kienyeji ambaye ni shetani. Naongea kwa ujasiri kabisa. Hata wakiwa na Kurani, wakiwa na wameweka Biblia, lakini Mungu wanaomtumikia sio wa kwetu. Kwa hiyo kukiwa kuna mganga wa kienyeji, kunakuwa kuna shetani hapo ambaye ni Mungu anayemwabudu. Alafu nimekumbuka kitu sasa, kuna mganga alini DM Instagram kipindi nafundisha mila na desturi. Akaniuliza hivi huwezi kuongelea vingine bila kutongelea sisi?
Amimind.
Alimind, lakini sisi nazungumza kweli ya Mungu. Kwa hiyo kikutekeje kidogo jue, usimind, ndio ukweli wenyewe.
Usimind.
Kwa hiyo hata kama kwenye kwa waganga kienyeji lazima kuwepo kuna Mungu wanaomwabudu, lakini pia kwa waganga kienyeji lazima kutakuwa kuna madhabahu, sawa, ambayo hiyo madhabahu lazima awepo mhudumu, ambao huyo mhudumu ndo mganga. Umeelewa?
Maana ndo anaongea na wajomba, anatafsiria.
Anatafsiria. Na Sam
Hivi kwa nini samahani kidogo, labda kama katika kuhudumu kwako huku na waganga, wengi wakitaka kuongea na wale wengine wanaongea sio Kiswahili. Yeye ongea na si mababu si nini. Anaweza kaongea Kilugha au Malugha ile. Sikia, weka kuku hapa watatu. Kwa nini hao huko hamna ambaye ni mbongo yani ambaye anaelewa Kiswahili?
Sasa kwa waganga wanatofautiana. Kuna waganga ambao wanatumia mizimu, sawa, yani wanaotumia mizimu ni wanatumia nguvu za mababu, umeelewa?
Mababu.
Lakini kuna waganga ambao wanatumia majini, umeelewa? Sasa waganga wanaotumia majini, they are very modern, wanakuwa na kompyuta, umeelewa?
Laptop.
Yani wana kompyuta, hawana tunguli, umeelewa?
Hao wako vizuri.
Yani
Kimuonekano sio wachafu.
wamepiga suti, yani ndo wanachotumia, na wao wanatumia sana matamshi na maandishi, umeona? Alafu wanatumia na rings.
Mzee baba unapewa mpete mmoja mkubwa, una likidani likubwa, alafu unaambiwa kila ukiwa unaingia utanguliza hiyo. Kwa sasa hawa huwezi kuwakuta wanaongea au unapiga nao.
Anapiga English.
Wanapiga story kawaida kabisa, yani wanaongea vizuri kabisa, hawana shida. Sasa hawa wengine ambao wanatumia mizimu, sawa, lazima wawe na lugha ya kucommunicate na hao mababu.
Mizimu.
Umeona eh? Sasa lakini pia sasa kuna wengine ambao ni wasanii sasa. Umeelewa? Yaani kuna ambao hao wanajiongeza
Hao wanajiongeza. Kama kuna madaktari feki nini kuna
kabisa. Yaani hao tena unajua hao
mambo ni mengi kweli.
ambao ni mafake, ni fake, hawana madhara. Sababu wanataka shekeli.
Hao wazalaka kupiga tu hasara.
Hao ndo wale wajanja, ukiwa unaingia labda umeenda unakutana na wenzako wamepanga foleni kama watatu. Jamaa yuko ndani anaangua, huyu jamaa sasa hapa mimi mnisaidika sana. Nilikuwaga na shida hii na hii na hii. Anakusimulia yuko pale. Anambia hata mimi na shida.
Kumbe anakupanga.
Yaani mimi issue yangu kazini wamenibana kweli kweli, nataka kufukuzwa na bosi. Anambia wewe usijali, utafanikiwa tu. Anaingia eska mbele yako, anaingia anakuambia bwana huyu jamaa shida yake ni hii na hii na hii na hii na hii na hii. Basi anatoka, zamu yako ikiingia wewe, jamaa anakupa yale. Na sasa unajua hivi vitu vinakamata sana eh?
Kwa hiyo kama prophecy hivi. Kumbe anakupanga.
Ile supernatural ile. Unasema huyu jamaa hata sijamuelezea. Alafu anakuambia bwana wetu tukamilishe hapa, tunahitaji hichi na hichi. Ukipiga mpunga wanachukua wanakula. Lakini sasa uzuri wa wale jamaa
Hawana madhara.
hawana madhara, kwa sababu madhara ni kula hela yako, lakini hawakupandikizii nguvu za giza kwa sababu hawana. Ni michezo michezo tu. Lakini wako ambao ni wa kweli, ambao hao ukiingia, yani ni hatari sana. Kwa sasa kwenye kila madhabahu lazima wawepo huyu mtu ambaye ni lazima awepo Mungu, lazima awepo mhudumu wa madhabahu, na lazima awepo muumini au mfuasi wa hiyo madhabahu.
Mhudumu.
Hivyo vitu vitatu vikiwepo kwa pamoja, hiyo inakuwa ni madhabahu ambayo ni madhabahu ambayo inakamilika.
Oh,
Na vinafanya kazi, ni principle ambayo inafanya kazi pande zote.
zote.
Utaenda nchi zozote, utaenda makabila yoyote, lakini utakutana na hii principle. Ni principle ya ulimwengu wa roho, kwa sababu shetani huwaga anakopi kwa Mungu, na Mungu ndo aliyeanzisha huu utaratibu wa madhabahu.
Wa madhabahu.
Kwa kila mmoja akitaka kuwasiliana na ulimwengu wa roho lazima atumie madhabahu. Sasa ili madhabahu iweze kuwa active, ili madhabahu iweze kuwa active au ili madhabahu iweze kufanya kazi, maana kunaweza kuwa kuna madhabahu lakini madhabahu imekufa, madhabahu iko kimya, madhabahu jibu. Madhabahu yoyote huwa ina demand sadaka. Ili madhabahu yoyote ifanye kazi, hiyo madhabahu ili iwe active, hiyo madhabahu huwa inahitaji sadaka. Ndio maana sasa ukienda Jumapili lazima unatoa sadaka. Na watu unaweza ukafikiri kutoa sadaka ni kwa sababu kanisa linahitaji shekeli.
Utaratibu.
Lakini sadaka ni principle mojawapo ambayo ina activate altar, ina activate ile madhabahu katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaweza ukakuta, uweze ukaenda kanisani alafu ukakuta chombo cha sadaka kiko mbali na madhabahu. Kuna namna tu atatengeneza kinakuwa karibu na madhabahu.
Madhabahu.
Na huwezi ukakuta ibada inaendelea alafu hawajaweka sadaka. Kwa nini? Kwa sababu ina activate katika ulimwengu wa roho. Lakini hichi kitu sio tu kwenye madhabahu ya Mungu, ni principle ambayo inafanya kazi pia na kwenye madhabahu za upande wa pili. Madhabahu za upande wa pili pia huwa zina demand sadaka. Ili ziendelee kufanya kazi ni lazima zitake sadaka. Na sadaka inadaiwa kutoka wapi? Inadaiwa kutoka kwa mfuasi. Kwa sababu unapotoa sadaka, kitu ambacho huwa kinatokea, unajiungamanisha na ile madhabahu. Kwa sadaka inaweza ikawa ni hatari na sadaka inaweza ikawa ni baraka. Wa hatari au baraka wa sadaka inategemea ni madhabahu gani umejiunganisha nayo kwa kutoa.
Umejiunganisha kwa kutoa.
Unapotoa sadaka, manake unajiungamanisha na ile madhabahu. Ndio maana ukienda sehemu ukasema hili kanisa latumia nguvu za giza, alafu bado ukaachilia sadaka, unatwanga maji kwenye kinu.
Kwa sababu meaning ya sadaka ni kwamba niko pamoja na agree na kwenye hii madhabahu.
Tuko wote na
Kwa hata useme mimi naenda tu pale na mwangaliaje yule jamaa yule, kama humwamini usitoe sadaka yako. Kwa sababu once ukitoa sadaka kwenye ile madhabahu unajiungamanisha na ile sadaka.
service fee
Umeona eh? Lakini pia madhabahu pia hizi za upande wa pili, na nataka mpenzi mtazamaji unisikize vizuri sana. Kuna watu ambao ni Wakristo wanajua hawaruhusiwi kutoa sadaka kwenye hizo madhabahu zingine, na wanajua kwamba hizo madhabahu wanazotoa za mila za kwao haziendi kwa Mungu, hazitoki kwa Mungu. Kwa hiyo wanachokifanya wao hawaendi kwenye zile ibada, ila wanatuma sadaka. Waambia bwana, unajua tunahitaji kuchinja ng'ombe wanne. Sasa ukifikiria, najua hii ngoma sio sawa hii, lakini mimi siendi. Lakini kama siendi nitachangia tu zile ng'ombe.
una facilitate.
Ehe, una facilitate. Unatuma laki zako 2 au laki na nusu, wanaenda wananunua ng'ombe, alafu wanampeleka kwenye madhabahu. Ukifikiri umesalimika. Lakini once ukiachia hiyo sadaka na hiyo sadaka ikawa connected kwenye hiyo madhabahu, unakuwa na wewe umeunganika kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni hatari sana na ni kitu ambacho chenye baraka sana. Manake kama ukiweza kuweka sadaka yako kwenye madhabahu ambayo ni sahihi, manake kinachotoka kwenye ile madhabahu utakuwa part of it. Kama ni baraka utakuwa part of it, kama ni uponyaji utakuwa part of it. Kwa ile madhabahu itafanya kazi kwako. Lakini ukiweka kwenye madhabahu ambayo sio sahihi, hivyo vitu pia vitakuja kwako. Kwa hiyo ukiangalia hivyo utaweza kuona kama unaweza kujiconnect na madhabahu iliyoko kanisani, pia unaweza kujiconnect na wale ambao ni wahudumu wa madhabahu, na bado ukapata baraka au ukapata madhara. Kwa mfano, mtu anapotoa sadaka kwa mtumishi wa Mungu, manake unakubaliana na yule Mungu aliye naye na unajiungamanisha na yule Mungu aliye naye. Yani once unasema this is my offering, yani hausemi mchango. Yani unaporelease ukasema this is my offering, kwamba hii ndo sadaka yangu mtumishi, nimekupa, nimebarikiwa sana, kwa hiyo hii ni sadaka yangu.
Barikiwe.
Ehe, mtumishi anasema Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki.
Ehe, na yeye ana release kilichoko ndani yake. Sasa if it's a blessing, kama ni baraka kweli kweli zinakujilia, yani bila shida.
Hatari itakujilia.
Ndio maana sadaka ina nguvu sana sana sana. Kwa akisema hivyo na akitamka baraka, hiyo baraka inakuja kwenye maisha yako. Kwa kumbe kama huyu jamaa pia hamtumikii Mungu wa kweli, na kuna spirit ambazo zinampa nguvu ya kufanya anayoyafanya, once ukirelease offering, ukirelease sadaka, once ukirelease sadaka, manake akitamka kilichoko ndani yake kinaanza kuambatana na wewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni hatari sana, lakini ni baraka sana. Sasa kila madhabahu huwa zinakuwa na utaratibu wake wa sadaka. Leo nimeanza kama msingi, mpenzi mtazamaji, alafu tutaanza kuingia sasa ndani kwenye maandiko ni kuonyesha vitu vyote namna ambavyo vinafanya kazi. Kila madhabahu huwaga ina utaratibu wake wa sadaka, aina ya sadaka na namna ya utoaji wa hiyo sadaka. Kuna madhabahu ambazo kwa mfano kama kanisani sisi tunatoa hela, umeona eh? Lakini kuna siku tunaziita siku za mavuno, umeona eh? Hizo siku za mavuno hatupeleki hela, tunapeleka vitu tulivyo navyo. Kama wewe ni mkulima unapeleka magunia 10 ya mahindi, lakini anapigwa mnada. Ni utaratibu ambao umewekwa kwenye ile madhabahu, na Mungu wa ile madhabahu anapokea hicho ambacho tunakipeleka. Lakini pia upande wa pili pia huwa unakuwa na utaratibu wa vitu ambavyo unavihitaji.
Sio kila kitu.
Sio kila kitu. Ndio maana unapoenda kwa labda kwa mganga, mganga anakupa masharti. Pamoja na kwamba anaweza akataka hela, na kuna waganga ambao hawataki hela. Umeelewa? Anakuambia tu kwamba utakapokuja kufanikiwa, wakati nahudumia watu mimi nimekutana na hizo kesi. Mganga anapiga issue wala hachukui hata shilingi. Anakuambia ukienda kufanikiwa utanikumbuka.
Ha?
Wapo wanamna. Sasa na namna hiyo ndio wanawamaliza sana watu. Kwa sababu tunasema, yani mimi nilifikiri waganga what? Yani yule kanihudumia.
Kanye.
We nenda. Unajua Wanawakamata sana watu kwa namna hiyo. Lakini pia waganga wanakuwa na taratibu zake, hata akufanyie bure, kuna kitu kimoja atakidemand, offering. Umeona? Na hiyo offering inaweza isiwe in terms of money, ikawa in terms of kitu. Kwa mfano, anapokuambia kabla tujafanya lolote tunahitaji kuku mweupe, usifikiri yule mganga anataka kupika tu pilau ale na kuku wako. Manake issue sio kuku. Ndio maana kwambia tunataka kuku, hata siku moja hata kubali ukanunue supermarket kuku akiwa kachinjwa. Yaani
Uambie, wewe bwana, nimeshakuletea huyu hapa kwenye Nairobi nani?
umeona kwamba hii wanazitaka zile halali.
Halali.
Nimebeba hii hapa tayari, hii halali. Yaani mganga hahitaji kunyonyoa huyu. Akubali.
Anataka kokoliko.
Kwa sababu moja, kwa sababu masharti ya mnyama anapotolewa, issue sio mnyama, issue ni damu ya mnyama. Yaani issue ni damu ya mnyama. Kwa hiyo yule mnyama akichinjwa, ile damu ikimwagika, sawa, wewe unaingia kwenye lile agano. Kwa hiyo issue sio kokoliko.
Sio kokoliko.
Sasa kuna watu wengine wanasema, waganga bwana wanataka tu nyama. Kwa nini wasiagize maharage? Au kwa nini
Anakwambia angepitia buchani kuletea kama unataka mboga.
Umeona, kama issue ni mboga, kama issue ni nyama, angekwambia pitia buchani, lakini bado atakudemand mbuzi. Alafu kabla haujaondoka lazima mchinje, hata kama hata mla, lakini lazima damu imwagike, kwa sababu kile ndo kinachowindwa, ile ndo sadaka. Hata kama hata kuambia habari ya mnyama, kitu ambacho atakwambia pamoja na yote, lakini kuna dawa nataka nikupake, kwa hiyo tunahitaji kuchanja chale. Umeona? Issue kuchanja chale sio kukuwekea maumivu, issue ni damu.
Damu yako.
Damu yako. Maana damu ya mnyama haijatolewa, kwa hiyo damu yako inahitajika. Yaani hiyo ni sadaka kwenye ile madhabahu. Na kwa sababu ya damu yako, damu ni uhai, kwa sababu ya damu yako ikikaa pale, wewe umebaki pale.
Hatari.
Kwa pale anaweza akakupakia vitu vyote, alafu akakuachia. Lakini ukiondoka, you are connected to that altar. Kwa kila madhabahu huwa ina sadaka ambayo ina demand. Na ndio maana kama tutazikuja kuziongelea madhabahu ambazo ni za kichawi, unaweza kukuta kuna sehemu sasali, kuna sehemu specific eneo kwenye barabara, hiyo eneo ajali haziishi. Yaani ipite mwezi damu haijamwagika, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu kunakuwa kuna madhabahu kwenye lile eneo, na lile eneo linahitaji damu. Kwa pale issue sio watu kufa, issue ni damu kumwagika. Lazima damu imwagike, lazima sadaka itolewe ili hiyo madhabahu iweze kuwa active. Maana bila damu hizo madhabahu haziwi active.
Kwa hiyo bwana, kumbe basi maneno manguvu za giza yatakuwa na akili sasa, sio vilaza. Wanaweza kupunguza idadi za vifo, kuongeza majeruhi.
Umeona eh? Na
Wanachukua damu.
Na ndicho kinachofanyikaga. Na ndio maana unaweza kukuta kuna maeneo ambayo yana attract sana nguvu za giza. Ukienda maeneo ambayo damu zinatoka sana, damu zinamwagika, kuna kuwaga na nguvu za giza nyingi. Ndio maana wenzetu walioko manesi, madokta, tunahitaji kuwaombea sana, kwa sababu ni eneo ambalo damu zinatoka sana. Kwa hiyo ina attract ule ulimwengu mwingine. Umeona, kuna maeneo ya machinjioni kule. Wewe ukikaa fanya tafiti, kaa na wale watu ambao wanachinja sana zile, ukifanya research yako utagundua kuna changamoto unazikutana nazo yani. Kuna vitu nakumbuka mimi siku moja mama mtu alimleta mchinjaji wa machinjio ya Vingunguti, chinja mbuzi, lakini ilikuwa inafika kipindi anaweuka, yani kama dishi.
Zayumba.
Sasa mama akatusikiliza, alipotusikiliza akaona isiwe shida, akamleta tukapiga kichwa. Kumbe bwana kuna mbuzi aliibiwa sehemu, mbuzi wanaotembea barabarani.
Kwa sababu mbuzi hawana mwenyewe.
Kuna mbuzi wako kule Kunduchi kwa kina Jiwa. Wanatembea tu, mbuzi anashika ujauzito, mbuzi anazaa, yani kafamilia. Sasa kumbe jamaa kaiba huko, kachukua kapeleka kule kauza.
Uchinjio.
Sasa jamaa katamka kuanzia mchinjaji.
Wote waliohusika.
Kwa jamaa dishi linakuwa kama linacheza, na jamaa dishi likicheza analia kama mbuzi. Me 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 me. I'm not joking. Yaani akamleta Yesu kupiga. Sababu ni nini? Ni kwa sababu ya kile kitu alichokifanya. Kwa sehemu ambazo zina damu tunahitaji kuombea sana watu ambao wanahusika sana kwenye maeneo, manesi, madaktari, watu ambao wako kwenye hizo sekta ambazo sana kwa sababu gani? Damu ina nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana basi jamalizia ile, ndio maana pamoja na yote sawa, Yesu aliyoyapitia, Yesu ilikuwa inamlazimu amwage damu akiwa msalabani. Ndio maana Yesu asingeweza kufa kwa namna nyingine, ilikuwa inalazimu damu itoke.
Asingekufa kibudu.
Umeona? Yaani kama Yesu wange labda wangemnyonga afu damu isingetoka, sisi tusingekuwa na ukombozi. Kwa ndio ikaona ikamlazimu aende pale kwenye msalaba afu apige misumari, taji ya miiba.
Misumari, taji ya miiba.
Nini kinachotafutwa kwenye lile eneo ilikuwa ni damu, kwamba kupitia hiyo damu sisi wote tukakombolewa. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo damu ina nguvu sana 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 katika ulimwengu wa roho. Ndio maana pande zote wanaitafuta damu. Kwa ili madhabahu iweze kufanya kazi, sadaka ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo manake nini sasa? Manake ukienda kutoa sadaka sehemu isiyo sahihi ni hatari sana sana kwenye maisha yako sana. Na ukienda kutoa sadaka sehemu sahihi ni baraka mno. Na siku zote mtu ambaye amezoea kutoa sadaka, kwa mfano kwa waganga, kwa sababu Biblia inasema popote hazina yako ilipo ndipo moyo wako upo.
Upo.
Umeelewa? Hazina anazungumzia fedha. Popote ambapo unaachilia fedha, moyo wako unakuwa connected kwenye lile eneo. Kwa ndio maana watu ambao wamezoea kwenda kwa waganga wa kienyeji sasa kuwabadili ni kazi sana. Kwa sababu sasa unawezekana wewe uko Clouds lakini moyo wako uko Bagamoyo. Yaani ukisikia na watu ambao wamefungwa kwenye hilo eneo, yaani changamoto yoyote, hata kama sio jambo la kiroho, si moyo wake ndo uliko.
Weka moyo.
Unawezaje kwenda Kigamboni moyo wako uko Bagamoyo? Yaani chochote ambacho kinatokea, akili zako zina click. Akili zako zina click kwamba hii ngoja niende kumuuliza babu. Hii chochote kinachotokea, kwa nini? Kwa sababu moyo wako uko kule. Na ndio maana pia watu ambao wako connected kwenye kanisa au wako connected kwenye madhabahu ya Mungu, ikitokea changamoto yoyote, madhabahu inawavuta. Umeona mtu akwambia hii ngoma inabidi niisukume katika ulimwengu wa roho. Leo tumeanza kama msingi, mpenzi mtazamaji, na kama kuna somo ambalo unahitaji kulisikiliza kwa umakini sana ni pamoja na hili. Hebu sikiliza vizuri, twende taratibu, tutaingia kwenye neno la Mungu, nikuelezee namna ambavyo vinafanya kazi, lakini baadaye naamini Mungu ataenda kukusaidia na utaenda kufunguliwa.
Pale asubuhi Pastor Caesar Masiza alisema wana wa Israeli ili waweze kukomboka ilibidi ipakwe damu. Nilikuwa najiuliza sana kwa nini mpaka Mungu hapa damu, kwa nini asiweke tu hata taa ya blue, malaika akiona taa au mawe wapange mawe matatu juu, malaika aruke. Kile akasema lazima iwepo damu. Hapa mtumishi wa Mungu SUNBELLA amekuja kukazia kwamba hata Yesu ilibidi afe kwa kumwaga damu. Angekufa kivingine, yaani mfano Yesu angekufa kwa malaria, unaona? Kwa mna ukombozi hapo. Yesu alifanya malaria, lakini ilibidi imwagike damu ili tuweze kukombolewa. Twende mdogo mdogo. Yanatuhusu sisi sote ama ndugu zetu kwa namna moja ama nyingine. Ama unaelala naye mume, wewe unasema mimi niko vizuri. Huyo sasa unayekaa naye hujui anajiconnect na madhabahu gani. Kila saa 7 usiku anaamka aenda kuoga nje, ndo anajisikia joto saa 7. Pengine vigezo na masharti anavizingatia kule alikokuwa amepewa. Wiki ijayo part 2 tunaenda. Kazi ni kwako. Mungu akubariki.